Toka kutimua. Weka shoni.
Ila kama ambavyo unamuona vumbi limejaa na nini. Eh bana Dullah, mambo vipi?
Kazi uliyoifanya Dullah sio ndogo.
Mambo kama unavyoyaona ndugu yangu.
Kama kaa Dullah.
Hongera sana kwa show kubwa.
Shukrani bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Hiki ni kitu ambacho walikipanga au imetokea tu mzuka na nini?
Yaani mimi napangaje babu, mimi King of Singeli, mbona najisaulisha? Ai bwana.
Bana Dullah, of course ile siku kwenye pre-match watu wanasema ulijinadi show ambayo leo nimeiona bwana. Hivi ni kitu gani cha tofauti Dullah tumeingia nacho au ndo zile ndele za mababu na nini?
Hamna, mimi ndele zikogo siku zote. Kwa mashabiki wananipenda ndo maana. Afu mimi Tabata ndo nyumbani, kwa hiyo wamenileta tu nyumbani.
Okay. Nakumbuka last time kwenye press conference, yes, mashabiki bado wanamuita Dullah. Nakumbuka last time kwenye press conference ukasema kuwa majini yako na nini tayari ushaeka yako tayari. Hiki ndio kitu ambacho kilikuwa tayari umekiona kwa mababu na nini.
Asijaona kwa mababu, ila kikubwa tu watu wananipenda, nashukuru Mungu wananipenda, wananisupport. Ndio maana wamefurahi kama hivi.
Okay.
Bana, watu wengine Dullah bado hawajapanda. Unahisi kuna show kali ya Singeli watafanya kuliko wewe Dullah?
Sijui labda mtu aje na ungo, sijui, lakini kwa mimi nilichokifanya pale sidhani. Sidhani kwa leo, sidhani. Tuangalie siku nyingine tamkaje. Ila kwa leo hawatoboi hata aje nani pale.
Okay. Kuna baadhi baada ya ile press kuna videos ambazo zilichukuliwa na zika trend kwenye mitandao ya kijamii Instagram, watu wakasema kuwa Dullah sasa hivi yupo kwa Harmonize. Dullah mbona anatia huruma na nini? Unawajibu nini hao?
Unajua huwezi kuwazuia watu kuongea wanachojisikia. Lakini mimi sina tatizo na mtu yoyote.
Bana Dullah, hichi ambacho unakifanya hapa kwa namna moja au nyingine kinazidi kuongeza maadui kwenye muziki wako.
Kipi?
Kitu ambacho umefanya hapa, kuna baadhi ya wasanii maybe hawezi kuwa na vibe kwa Dullah kile kitu ambacho anakifanya. Labda sometime wanajilas, unahisi inaweza ikakuongezea hapa.
Hapo ngongo kwamba kitu kimoja. Mimi kwa msanii wa Singeli nisingekubali kupangwa na Dullah Makabila. Si unanielewa?
Kweli?
Kwa wao wamekubali kupangwa na mimi, kichwa kuta hicho basi, lakini kwa mimi kwa msanii wa Singeli nikasema nipangeni siku ambayo Dullah Makabila aje. Ni hivyo tu mzee wangu.
Watu wanasemaga ulikuwa unamwogopa sana Kidene.
Kwamba sio kama nilikuwa namuogopa Kidene, ila Kidene anafanya vizuri. Sawa. Na ukifanya vizuri, kawaida ukifanya vizuri, watu wao wanakucompare na mwenzako ambaye anafanya vizuri. Umeelewa? Yeah, kwa ni hivyo.
Approach ya Harmonize kwa Dullah Makabila kupanda kwenye stage ya Afro East ilikuwaje? Kwa sababu naona kuna baadhi ya wasanii kama kina Juma Jux, wao waliona tu majina hapo tayari yamepostiwa na wakupewa taarifa. Juma, Harmonize alikuwa approach vipi?
Mimi nilipigiwa simu na manager yake Chopa. Akaniambia kuna show. Tukakubaliana malipo na nini. Nikaja kufanya kazi. Yeah.
Juma labda ana wasiwasi atanyimwa show zile za Wasafi Festival na nini?
Nani?
Dullah Makabila labda ana wasiwasi siku moja atanyimwa show za Wasafi Festival kwa sababu yuko upande huu wa pili.
Unajua mimi ni msanii. Natakiwa nifanye kazi na kila mtu. Sitakiwi hata kidogo kuonekana na upande. Wasafi akinicheki nitafanya nao show. Harmonize akinicheki nitafanya naye. Akinicheki Alikiba nitafanya naye. Akinicheki Majizo. Akinicheki mtu yeyote. Ya, ni hivyo.
Dullah, kuna wasanii wengi walianza kwa kuwachora wapenzi wao majina, wengine sura. Tunaona na hivi karibuni umechora tattoo ya mpenzi wako. Unaona vijembe vimetumwa vingi sana. Dullah, mkiachana itakuwaje na nini?
Ule ni mke wangu. Ni mke wangu ule. Yani watu wamechora tattoo lakini za mademu zao. Mimi sio demu wangu. Yule mke wangu kabisa. Kwa hiyo ndoa sio kitu cha masiala, yani mimi mpaka naamua kumchora hii tattoo. Sijakurupuka wala nilikuwa sijalewa wala ni kwa na akili zangu timamu. Nishakuwa na wanawake wengi. Lakini nimeona anastahili kuolewa. Anastahili kuchora tattoo. Umeelewa?
Bana Dullah Makabila, kulikuwa na story hapa juzi bwana. Za ndani hizi kidogo nakupa.
Sijui ni kwa sababu ya jina ulionalo, labda ni some of rumors zina watu wanazidi kuzizusha. Watu wanasema ulikaa na Angela almost 2 weeks ghetto kwako.
Mimi sio kweli.
Ah, Dullah.
Alafu mimi Angela ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Siwezi kufanya hivyo kitu.
Lakini Dullah umeisikia, lakini
Yaani siwezi kufanya hivyo. Kwanza nimekaa naye kwenye kufanya nini? Kurekodi au
nasikia Angela alikuja, kuna baadhi ya vitu alihitaji umuelekeze.
hawezi kukaa nyumbani kwangu wiki nzima. Sio wiki tu, hata kuja hajawahi. Kwa hiyo kwangu mimi sio sema mambo kila mwanamke anaweza kuja. Unaelewa sio? Ya. Mimi mzee nimeoa. Naishi na wanangu Balala pamoja na K Prince ndio ambao niko nao. Na mke wangu katika vitu ambavyo hataki kuvisikia ni mimi kuonekana kuna mwanamke yote kati ya mazoea pale nyumbani.
Juma anawajibu nini hao ambao wanasema Juma ni limbukeni wa magari? Umefungulia hadi account ya Instagram gari yako.
Juma tena
Amini Dullah, kumradhi.
au Juma Jux?
Dullah.
Ah, bwana nikwambie, kila mtu ana uchizi wake. Kila mtu ana mapenzi yake. Kuna mtu mbaili, ila ukifika kwenye swala la t-shirt anatoa hela yote ananunua t-shirt. Sababu ndio ugonjwa wake. Kuna mtu ugonjwa wake cheni. Kuna mtu ugonjwa wake kiatu. Mimi uchizi wangu ni gari. Umeelewa? Kwa sio tu nyimbo. Ile dogo sana. Subaru suni tatatambulisha msanii wake. Yeah.
Bana Dullah, tunaona wasanii wengine wanafungua lebo na nini kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wengine. Dullah, kuna sehemu kubwa sana ambayo wamefika kwenye muziki wa Singeli, watu wengi sana na wasanii, tuseme wasanii wengi wengi hawajafika. Mipango iko vipi Dullah kwa ajili ya kuchukua vipaji na kuimba? Bana umechafuka sana Dullah. Ah! Shughuli ilikuwa sio ndogo, bado juu hatari.
Kwa hiyo nitaongea na uongozi wangu. Ndio swala litafanyika.
Haina noma.
Okay, mipango ya Dullah kwa mwaka 2022 ikoje?
Nikipeleka Singeli International.
Anyways,
Ongeza maji kidogo tuone. Shuka. Wanangu nataka mtoe mashati kwanza, mweke juu kwanza. Tabata niliwamisi wanangu. Toeni mashati, toeni kofia, weka juu, zungusha wanangu. Zungusha wanangu, tuchafue leo, au sio? Nataka nione vumbi wanangu, au sio? Au sio makiziboti? Weka tuone shoni. Waite! Basi twende bila makofi piga. Na wanangu piga. Piga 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 basi tena piga. Piga makofi piga. Watabata piga. Piga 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 na wao. Ah, wanangu mko wapi za mbona siwaoni? Makiziboti mko wapi za mbona siwaoni? Na wanangu niwaambie. Na Tabata niwaambie. Wanangu safari ya ule agiza double kiki. Basi twende peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha makiziboti, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha. Nasema woyo woyo woyo. Wanangu woyo woyo woyo. Wewe shika. Wanangu pale mna vibe sana pale. Tunatoka hapo tunaenda huko sio? Twende tuone. Basi twende kule kule. Twende kule. Wanangu kule. Basi turudi. Turudi. Wanangu turudi. Turudi. Bado tena kwenda Wanangu inakuwaje? Mmeenda kushoto, mmeenda kulia, wanangu kuna kitu bado sijakiona hapa. Basi choka vumbi wanangu rusha juu. Naona mmechoka kutimua kwa miguu. Wao ni choka Tabata nione vumbi kidogo tuoneshe mishoa. Basi twende kwa vumbi kidogo, shemeji atakuwa, tuwa tena tuwa, shemeji atakuwa, tuwa vumbi kidogo, shemeji atakuwa, tuwa tena tuwa, shemeji. Basi twende nione vumbi, nione vumbi, nione vumbi, nione vumbi la Tabata, nione vumbi, nione vumbi, nione vumbi, nione vumbi la Tabata, nione vumbi, bana vumbi. Wazee shika, wazee wa Yanga piga kelele, wazee wa Simba piga kelele. Bwana kwa Simba Yanga tupige hapa. Wanaotaka Yanga mikono hivi kwanza, wanaotaka Simba mikono hivi. Bwana hapa Simba hapa. Alafu kiitikio chetu ndo kile kile, choka vumbi mwanangu rusha juu, naona amechoka kutimua. Weka shoni. Basi twende piga mako, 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 mako. Haipamani yeshe. Nakupiso, anakupiso, anakupiso, anakupiso. Kama melewa, we kama melewa, nacheza kama melewa, we kama melewa, Tabata kama melewa, we kama melewa, watoto wa Tabata. Bwana wapenda sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.